Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yesu anakupenda, na ni kwa sababu hiyo tuko mahali hapa kwa ajili yako mwanadamu ambaye Mungu amekupa neema ya uzima, na ninamaanisha uzima wa mwili pamoja na uzima wa milele.
Hallelujah.
Hiyo ni neema ambayo wanadamu tumepewa na Kristo Yesu, kwa sababu siku zote mwanadamu ni mtenda dhambi. Tangu alipoasi kwenye bustani ya Edeni, dhambi ilikuwa ni maisha ya kiumbe anaitwa mwanadamu.
Ndio, ndio.
Lakini kwa sababu ya huruma zake Mungu tunapewa uzima wa milele bure.
Bure.
Na huo uzima haupatikani kwenye dini ya mtu yoyote.
No.
Na huo uzima haupatikani kwa sababu ya umri wako. Huo uzima hautaupata kwa sababu ya umri wako. Kuna mtu anakuwa ni mzee, ameshazeeka na miaka 90, akihubiriwa injili anaanza kucheka, sasa mzee kama mimi nimefanya dhambi gani?
Huluma.
Lakini uzee wako haimaanishi kwamba unaingia mbinguni. Umasikini wako haimaanishi kwamba unaingia mbinguni. Ni neema umepewa ambayo inakuhitaji unyanyuke hapo ulipo uifuate.
Freely.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini kwa huruma za Mungu, mimi huwa ninasema Mungu amekihurumia sana hiki kizazi. Ni kizazi ambacho Yesu alisema injili itahubiriwa kwa wingi sana. Injili itahubiriwa kuwa ushuhuda. Alisema kwa kizazi hiki cha mwisho kwamba injili itakapokuwa inahubiriwa inatengeneza ushuhuda fulani ambao unakuja kusimama siku ya mwisho na kumhukumu mtu, kwa sababu kizazi hiki ni kizazi ambacho kuna injili ya kugeuza moyo wa mwanadamu.
Amen.
Zamani ilikuwepo maisha ya kuishika sheria ambayo siku zote sheria haikuwahi kumpeleka mwanadamu kwenye ukamilifu. Lakini tuko kwenye injili ambayo inakupeleka katika ukamilifu, inakupeleka katika utakatifu.
Amen.
Inakutoa kwenye dini yako mahali ambako unapakwa pakwa mafuta kwenye jipu, alafu unaletwa kwa Yesu linatumbuliwa, alafu unaoshwa unakuwa safi.
Hallelujah.
Yesu alikuja kufanya kazi hiyo.
Amen.
Na tuna bahati mbaya kwa sababu Yesu pia alisema kwamba katika nyakati hizi za mwisho watakuwepo manabii wengi wa uongo. Hapo ndipo mwanadamu unatakiwa kujikana mwenyewe na kumfuata Kristo. Maana kila ukipita kushoto unamsikia huyu anasema Yesu ni Bwana, Yesu anaponya magonjwa, amekushikia na mafuta ya upako kutoka kuzimu. Ukipita kulia unasikia wanasema Yesu ndiye njia ya kweli na uzima, ameshika maji ya baraka kutoka huko kwa mzimu mmoja unaitwa Bikira Maria. Huko maeneo fulani huko likanyaga maji fulani pakatoka chemichemi, washamba wanaenda wanachota maji.
Choma mioyo.
Huo ni mzimu, kwa sababu hauna Yesu huwezi kujua. Tunayemjua ni Bikira Mariamu, sio Bikira Maria. Huo ni mzimu.
Amen.
Kwa hiyo kila ukipita huku unasikia anakuambia Yesu ni Bwana anaokoa, ana kasanamu kwenye shingo.
Amen.
Unachanganyikiwa, Yesu wa kweli yuko wapi? Nataka nikwambie Yesu wa kweli ni yule ambaye hafuati mchungaji, hafuati nabii wala shehe, hafuati maneno ya watu. Yesu ni yule ambaye unaingia kwenye neno unapata uhalisia wa Mungu.
Hallelujah, hallelujah.
Fungua maandiko, soma, hapo ndipo Yesu anapatikana.
Ndio.
Tukisema pombe ni dhambi, fungua maandiko, soma, hapo ndipo utakuta ukweli. Acha kushika mambo usiyoyajua.
Ndio.
Unashika vitu ambavyo watu ambao wanajijua wanaelekea wapi wamevitengeneza. Mimi huwa ninamhurumia mtu anayesali kwenye kanisa la wapinga Kristo au kwa manabii wa uongo au kwenye masinagogi ambayo adui ameyatengeneza duniani hapa. Ninamhurumia kwa sababu wale ambao ni makuhani, wale ambao ndio viongozi wa dini, wanajua kabisa kwamba hapa tulipo hakuna uzima. Wamesoma, wanaelewa, wamesoma, wamesoma, wamesoma na wanatambua tunapoabudu tunaabudu majini. Lakini bahati mbaya ni wewe unayefuata mkumbo ambaye hujalisoma neno, haujamjua Mungu ni nani. Una bahati mbaya.
Huruma.
Lakini injili inakuja kukupa akili kwamba njia ni moja.
Amen.
Wapo mashehe, wako wachungaji, wako mapadiri, lakini tuna kuhani mmoja mkuu anaitwa Yesu Kristo. Huyo ndiye umtazame na kumkimbilia.
Amen. La koria banda la moseke.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini ukijidanganya rafiki yangu, unakuta kajamaa kanajisifu, kwa kweli mimi na Mwamposa hawezi kuniambia kitu. Oh, nyewe msema mnavyomjua mimi na Mwamposa, utaenda jehanamu ya moto wewe. Acha ushamba.
Ndio.
Mwamposa hawezi kukusaidia.
Hallelujah.
Jodevi hawezi kukusaidia. Shehe wako hawezi kukusaidia. Mchungaji wako hawezi kukusaidia. Padri hawezi kukusaidia. Papa huyu anayemeza masamaki kila siku, watumishi wa Mungu anawameza katika uongo, hawezi kukusaidia.
Ndio.
Atakaye kusaidia ni yule aliyekufia msalabani.
Hallelujah.
Lazima utafute kujua ukweli. Injili inapohubiriwa tafuta kusikia. Maandiko yanasema imani chanzo chake ni kusikia.
Kusikia.
Kama ukiziba masikio ukasema ni mimi na Katoliki yangu damu damu, oh mimi na Simba damu damu, oh mimi na Uislamu damu damu, oh mimi ninashika Sabato. Nataka nikuambie hayo yote hatakusaidia. Nenda umtazame Yesu anasema nini kwa habari ya mbinguni.
Ndio.
Kasome usikie Yesu anasema nini. Achana na wanadamu. Sio wakati wa kumfuata mwanadamu hapa.
Ndio.
Na ndio maana watu wasiopenda kweli wanachukia neno la Mungu, kwao wanahisi wametukanwa. Lakini nataka nikwambie ndivyo ilivyokuwa kwa mitume na manabii. Unitafutie Yeremia 6:10. Ndivyo ilivyokuwa. Watu walihubiriwa ukweli kwamba rafiki yangu, hapo uliposimama ni kweli tunajua ibada unaabudu sana, ni kweli tunajua sadaka unatoa sana, lakini nataka nikwambie, inakuwaje kuhusu maisha yako ya dhambi ambayo ni desturi yako ya kila siku? Inakuwaje pamoja na ibada zako na sadaka zako? Inakuwaje kuhusu uongo unaotumia kila siku kwenye biashara, pamoja na ibada zako, pamoja na sadaka zako, pamoja na kuwaheshimu watumishi wa Mungu? Inakuwaje kuhusu sigara unazovuta? Inakuwaje kuhusu mimba ulizotoa kwenye ubinti wako?
Sema.
Inakuwaje kuhusu jinsi unavyochepuka kila siku? Inakuwaje kuhusu unavyomdharau mume wako wakati Mungu amekupa umheshimu na kumtii na yeye akupende?
Sema.
Inakuwaje kuhusu kwa waganga wa kienyeji unakokwenda? Haipatikani kwenye dini yako, haipatikani kwa mchungaji wako, haipatikani kwa shehe wako, haipatikani kwa padri wako, haipatikani Italy kwa papa huyo mpinga Kristo.
Hey. Amen.
Inapatikana kwa Yesu aliyekufa ili tusamehewe dhambi zetu.
The blood of Jesus.
Huyo ndiye atakaye kutakasa.
Amen.
Huyo ndiye atakaye kufungua. Huyo ndiye ukisoma utajua nabii wa uongo yuko wapi, sio unakimbia kimbia. Huyo ndiye ukimsoma ukamsikiliza ukajitiisha chini ya mikono yake ulio hodari, ndipo utajua kwamba ni njia sahihi iko wapi. Mbona wanaomuita Yesu ni wengi? Ni wapi kuna uzima? Ni wapi kuna Yesu wa kweli aliyekufa msalabani? Wengine wana Yesu ambaye mpaka leo bado ametundikwa, wamechonga wakamtundika hapo, hajawahi kutoka.
Huluma, huluma.
Lakini kuna wanaomjua Yesu aliyefufuka akapaa mbinguni. Huyo ndiye ukimwamini unaupata uzima, na ukiondoka duniani unamfuata alikoelekea.
Rapali koriba.
Haleluya.
Hallelujah. Woo.
Yesu ukimwamini unakufa, unamfuata aliko.
Oh, hallelujah.
Mtume wako ukimwamini unakufa, unamfuata aliko, huku kwenye funza, huko chini mwili wake umeliwa hadi mifupa imeshaliwa na funza, imeteketea.
Alipo. Yes. Huluma.
Ukimfuata kiongozi wako wa dini, kama amekufa kwenye bia akakwambia bia ni halali, na wewe unakufa kwenye bia, unamfuata kuzimu aliko.
Choma mioyo.
Kama utawakimbilia wachungaji wako, wanakuambia mafuta haya yana upako, oh, haya maji yana baraka, haya maji yana uzima, nimeyaombea siku 7, na wewe unakufa kwenye maji, unafuata kuzimu ambako watu waliotumainia vitu kama hivyo wako wamekusubiri.
Naam.
Lakini una heri wewe ambaye utasikia injili na kuamini bila kuona chochote, bila kuona ishara na maajabu.
Hallelujah.
Kama fikira zako ni kumwona Yesu kwenye miujiza, shetani anatenda miujiza mingi sana.
Sana.
Amewekeza katika miujiza ili awapate wanadamu ambao hawana mpango na Mungu. Kwa Yesu ukija, muujiza unaupata kwa kukubali toba. Ukishamaliza hapo ndo unaiona miujiza. Lakini mahali ambako kuna Yesu wa bandia, unakuja na dhambi zako, unapewa miujiza yako, dhambi yako haikemewi. Kiduku chako mwaka wa kwanza mpaka mwaka wa 10, na kuhani wako amepiga kiduku, washirika wote viduku.
Viduku.
Kuhani wako anakuambia kunywa pombe kidogo sio dhambi, washirika wote warevi.
Woo.
Kipofu akimwongoza kipofu wote shimoni.
Shimoni.
Yesu hakuwahi kuwa kipofu.
Naam.
Yesu alikuwa anaona, tena anaona mbali.
Na.
Na watumishi ametupa kuona. Ukija hapo unatoa sadaka, tunajua hiki ni kichawi kimewekea madawa, na kwa taarifa yako tunaichukua, tunaitumia, chuma ulete na mrudia mjomba wako.
Hey.
Yesu alikuwa anaona mbali. Mafarisayo wakamfuata makuhani, wakakaa pembeni, wakanongonezana, wakasema tuende kumjaribu kwa maneno, tumtege, tuone mali atakapokosea. Yalivyosogea kwa Yesu yakasema, mwalimu mkuu, tunajua unafundisha wewe sio mnafiki au uangalii sura ya mtu, unafundisha ukweli. Hivi ni halali kulipa kodi kwa Kaisari? Yesu akawaambia, enyi wanafiki, mbona mnanijaribu? Akashtuka, unafiki wetu ameuona saa ngapi? Kumbe alikuwa na roho wa Bwana.
Na ukija kwa Yesu utakuwa na roho wa Bwana, utajua kwamba huyu ni mtu wa Mungu, huyu ni wa shetani. Utajua huyu ni mchawi, huyu ni mtu wa Mungu. Utakuwa umepewa nguvu nyingine ambayo itakuongoza katika kweli ya Mungu, katika utakatifu. Mlango wa baa utauona kama mlango wa kuzimu, mlango wa gesi utauona kama mlango wa jehanamu ya moto.
Chooni.
Utakuwa ni mtu uliyetulia, unatafakari ukuu wa Bwana, unatafakari maisha yangu baada ya hapa yataelekea wapi, unajikagua dhambi yangu iko wapi, na dhambi unapoipata hauwi mnafiki, unaenda mbele za Bwana unaisema, unaitaja kabisa, unasema Bwana, siwezi kuficha dhambi zangu, maana unanijua, juzi nilitenda dhambi hii, naomba leo unisamee.
Amen.
Unaiweka wazi mbele za Bwana. Lakini ukibaki kwenye dini yako, dhambi yako unaikumbatia, na wenyewe wanakuambia usiwe na wasiwasi, inshallah tutaenda peponi, tutasogea kule.
Siba kwao.
Unafarijiwa na kufa, unaenda kuzimu.
Aibu.
Aliyekuambia tutaenda peponi hata kuwepo, hata kuwepo, hata kuwepo. Na wengi wanahubiriwa wanasema wamehukumiwa, lakini nataka nikwambie ni heri ukahukumiwa ukiwa bado unaishi kuliko kuhukumiwa jehanamu.
Hallelujah. Hey.
Na injili isiyo hukumu mtu, hayo ni matope, sio injili.
Sema.
Injili ya kweli lazima ikuhukumu, na utasema usihukumu usije ukahukumiwa, hata maana yake haujui. Na mimi niko hapa ili neno hili likuhukumu katubu.
Ndio.
Siko hapa kukwambia bra bra, niko hapa kukwambia ukweli kwamba fanya ufanyavyo, lakini wavuta sigara mbinguni hawafiki.
Hallelujah.
Sijawahi kuwasikia. Niliwasikia waliokuwa wanapiga fegi za kutosha mpaka kuonesha ushabiki wao kwenye sigara, wanavaa nguo ya Bob Marley, ameshika limsokoto linatoa moshi, wamevaa kudhihirisha kwamba mimi na fegi kama hivi.
Hey, hey. Ha, ha, ha.
Wakaja mbele za Bwana wakainua mikono juu, wakasema Bwana nipokee, nianze maisha mengine.
Hallelujah. Amen.
Hizo habari za sigara zinabaki ni historia za nyuma, wanaanza maisha mapya.
Hallelujah.
Naomba nisomee hapo 6:10 inasema,
Yeremia 6:10 anasema, niseme na nani na kushuhudia?
Yeremia anasema niongee na nani?
Na kushuhudia wapate kusikia?
Nini nimshuhudie? Ili wapate angalau nimuone mmoja ambaye atasikia, angalau ataweka heshima kwa Bwana.
Tazama, sikio lao halikutahiriwa,
Tazama, sikia leo, sikio lao halikutahiriwa,
wala wawezi kusikiliza.
hawawezi kusikiliza.
Tazama, neno la Bwana limekuwa matukano kwao.
Tazama neno la Bwana. Ishi hapo, usipafunike. Neno la Bwana limekuwa matukano kwao. Kwa mtu asiyependa ukweli anasikia ni matusi. Ukiwaambia Nyakijoga kule kuna mizimu, hakuna Yesu, ni mapepo na majini, anasikia ni matusi.
Siba kwake.
Hawezi kwenda kuuliza kwamba Mungu anatendaje miujiza, baraka zake zinaingiaga kwenye maji au zinaingia ndani ya mtu. Yesu anasema ikiwa utasikia sauti yangu kwa bidii na kusikia ninayoyasema na kuyafuata maagizo yangu, ndipo baraka hizi zote zitakufuata.
Hey, hey, hey. Hallelujah.
Wewe unakimbia eti kutafuta baraka, uko kinyume na neno la Mungu. Baraka ni kumjua Kristo akabadilisha maisha yako, baraka zitakufuata zenyewe.
Hallelujah. Hey.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa kwa nini nisikuambie kwamba unakosea unayefuata maji ya baraka?
Hapo.
Kama ni ya baraka na yana Mungu, wewe anatakiwa akufuate.
Hallelujah.
Mtu anaabudu lisanamu afu akija mafuriko anatoa amelibeba hivi anakimbiza. Sasa hii linakuokoa wewe au ndio unaliokoa?
Analiokoa.
Hata akili ya kutafakari hamna.
Aibu.
Leo itokee mafuriko mwende kwenye mahekalu yenye masanamu uje uone, utaona majamaa yamebeba nduki, yanapeleka Mungu wao asije akaroa.
Oh. Amos.
Na mimi unalileta nyumbani kwangu nasema karibu sana, naomba ulete.
Huluma.
Nikimaliza nawasha kiberiti au natafuta nyundo na ponda ponda uchafu huo.
Cha. Cha.
Na ako kashingoni ninakatoa shingoni nakatupa chooni.
Cha. Cha.
Natupa.
Cha.
Ninakuhubiria kweli ujue Mungu wa kweli anaabudiwa vipi.
Amen.
Mstari wa 13 inasemaje?
13. Bado sijamaliza, nasema sikio lao halikutahiriwa, wala hawawezi kusikiliza.
Ndio. Sikio lao halikutahiriwa, hawawezi kusikiliza.
Tazama, neno la Bwana limekuwa matukano kwao, hawalifurahii.
Tazama, ndio hawalifurahi neno la Bwana.
13. Kwa maana tangu aliye mdogo
Inasemaje? Kwa maana tangu aliye mdogo kwenye dini huko hata aliye mkubwa kwenye dini huko, miongoni mwao kila mmoja ni mtamanifu.
hata aliye mkubwa miongoni mwao, kila mmoja ni mtamanifu, na tangu nabii hata kuhani,
Naam, hata na manabii, hata anayejiita kuhani, shehe, padri, mchungaji, kila mmoja anatenda udanganyifu.
kila mmoja hutenda mambo ya udanganyifu.
Ona Yesu. Unasikia maandiko yanavyosema? Unaweza kaendelea hapo.
14.
Ndio.
Wameiponya jeraha ya watu wangu,
Anasema hapo ndo nataka nikupeleke kwamba ni watu wako kwenye dini wanahubiri habari za Kristo, lakini Mungu anasema yale wanayoyafundisha, mienendo wanaokuelekeza iko nje na neno. Wanapokuponya jeraha lako la dhambi, wanaliponya kiunafiki. Endelea tusikie hapo, wanaliponyaje?
Wameiponya jeraha ya watu kwa juu juu tu.
Wanaponya jeraha lako kwa juu juu, kwamba unajua ukivaa nguo ndefu ukaenda mpaka chini, yani wewe safi.
Waki hehe.
Unafanikiwa kuvaa nguo ndefu, unaferi kwenye kuwa wake wengi, bado jehanamu iko pale pale.
Sema rapara boseke.
Maandiko anasema umeponywa jeraha lako kwa juu juu. Wamekuvalisha nguo ndefu, wengine wamefunika hadi macho wasiwatamani, lakini macho yao yanatamani wengine. Bado uko kwenye bra. Maandiko anasema dini inapokuponya inakupangusa tu kwa juu, lakini kuna uchafu. Unapopanguswa watumii sabuni, iko damu ya Yesu ni zaidi ya sabuni na kuosha, hakutakuwa na unafiki hapo.
The blood of Jesus.
Wanaponya jeraha lako kwa juu juu.
Amen.
Unaweza ukachagua kwamba wakuoshe vizuri, umalize kuoshwa, halafu nguo yako ya ndani ni chafu chafu kabisa, kwamba itakusaidia nini?
Chafu.
Wewe bado tunakuita mchafu, kwa nje ni msafi, lakini anaona siri, anaona uchafu.
Very dirty.
Lakini maandiko yanasema unaponya jeraha lako kwa juu juu. Ndio, endelea.
Wakisema amani ya Bwana.
Wakisemaje? Aha, wanasemaje?
Amani, amani.
Oho, wanakuambia kwa unafiki amani, amani. Tena wanaongezea ya Bwana iwe pamoja nawe. Na wakati hapo, oho, kumbe hapana amani.
Wala hapana amani.
Yaani wanakuambia amani, amani, wakati juzi wamekuona ba. Wanakuambia ni amani, ni shwari, tunaenda peponi Firdausi, wakati umefuga ndevu umeweka na ina, hujui kwamba ni dhambi.
Sema rapari basandaribo.
Alafu unasimama hapo unaanza kumhukumu ambaye amefuga nywele akaweka bleach. Unasema angalia wanawake walivyoharibika, wewe za kwako umeweka ina.
Hehe. Ina
Yaani Waswahili wakasema nyani aone kundule. Yaani nyani anaona vimakalio vya mwenzake kwamba ni vyekundu, vya kwake havioni.
chama mioyo.
Njoo kwa Yesu uone sawa sawa, ili ujitambue kwamba unakufa unaenda wapi. Lazima uje kwa Yesu, ndipo kuna kioo safi cha kudhihirisha maovu yako.
Hallelujah. Sifa kwa Yesu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Woo.
Wanakuambia amani, amani, lakini wewe mwenyewe ni shahidi, amani yako iko wapi?
There is no peace.
Unashindwa kuvaa gauni ukatoka nje ujisikii mpaka upige suruali na ni mwanamke. Kuna amani hapo?
Huluma, huluma.
Kuna amani gani? Ukivaa nguo ndefu unasikia aibu mpaka uende ukakate kwa fundi magoti yawe nje.
Siba kwao. Ooh.
Hapo ndo unajisikia sasa amani iko wapi rafiki yangu?
There is no peace.
Isaya 48:22 inasema hakuna amani kwa wabaya.
Hey!
Haijawahi kuonekana.
Haipo.
Hakuna amani wakati uko kwenye dhambi. Amani ni kwa mtu aliyetubu na kunyenyekea. Yesu anasema Roho wa Bwana yuko juu yangu niwatangazie wanyenyekevu habari njema na waliofungwa habari ya kufunguliwa kwao.
Toba. Hey.
Huyo ndiye analeta amani baada ya mtu kusamehewa dhambi zake.
Akoliba. Riseketela mandala.
Hiyo ndiyo amani, kutembea ukiwa umesamehewa. Hakuna amani kama hiyo.
Hallelujah. Oh. Hallelujah.
Mimi kwenye dini sikuwahi kupata amani. Mreba ananijua nikipita anasema analia swa ibwe nguli karokoka. Wananijua. Lakini nimeokoka kwa sababu niko kwa kukuwepo amani.
Ndio.
Hamna amani kwenye dini. Haipo. Haijawahi kuonekana. Na ninakwambia haipo. Watakunywesha mafuta ya Uarabuni, amani haipo.
Haipo.
Watakunywesha mafuta ya upako, amani haipo.
No peace.
Lakini Yesu anasema atakaye kunywa damu yangu na mwili wangu, oh, huyo ataona mauti, huyo atakuwa na uzima siku utakaponyweshwa damu ya Yesu.
Hallelujah. Ho, ho, ho. Ra, pa, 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 seke.
Hiyo ndiyo amani tosha.
Hallelujah. Bwana upewe sifa.
Haleluya, haleluya, haleluya.
Amen.
Yesu akaliongea neno hilo watu hawakulielewa.
Woo.
Oh, nani ale mwili wako? Tumekuwa mazombi sisi.
Chinja Yesu.
Nani anywe damu yako? Wenzako tumeshapiga hiyo damu.
Hallelujah.
Sadaka ya msalabani ilimwagika tukaipokea, ikaifanya kazi zake za kusamehewa dhambi.
Oh, rabo sana rabo sekelibo. Liko.
Oh, akachukua akaondoa usharobaro, akachukua uinjilisti akaweka. Yesu, nataka nikwambie ni zaidi ya fundi makenika.
Hema. Hi.
Anaangalia oili imeshakuwa chafu, anaimwaga, anaweka iliyo safi. Oh, nataka nikwambie anachunguza, anaangalia, tazama umeanza kuwa na magamba kwenye miguu, ngoja sasa nikuvalishe kiatu. Anaweka kiatu cha injili, unaanza kupiga injili ya Bwana.
Amina mchungaji.
Anachunguza, anaona unaingia kwenye vita, Umeingia kwenye vita na mapepo na majini, lakini kwenye mkono una silaha.
Amina, amina, amina.
Oh, Waefeso 6:17 inasema neno la Mungu ndio silaha, ni upanga wa Roho. Anakuvika neno la Bwana, unaingia kwenye vita ukiwa umekamilika, umevaa silaha zote, shetani hatakuweza mpaka siku ya mwisho.
Hallelujah. Oh. Glory be to God.
Ndio maana Yesu akasema kwamba kondoo wangu hawatapotea kamwe.
Hallelujah. Hey. Amen.
Sikiliza raha walionayo watu walio kwa Kristo. Yaani anasema kondoo wangu hawatapotea kamwe.
Never.
Kupotea ni kwa wengine huko. Tena ili ujue mtu wa Yesu kwamba hatapotea kweli. Petro alimkana Yesu mara tatu. Kwa akili ya kawaida ungesema Petro ameisha, lakini alirudi tena. Kwa hiyo watu wa Mungu hawapotei.
Hallelujah.
Pale shetani anapowavuta, Yesu anasema bado neno halijakamilika, rudi.
Yeah. Rudi.
Pale shetani anapowapoza akamwagia maji, Yesu anasema hapana, njoni wapashe moto wa Roho Mtakatifu. Wanarudi.
Hallelujah.
Neno mpaka linatumia kwamba walio wa Yesu hawapotei. Mpaka parapanda inalia, watapishana na wewe, wanaondoka kumlaki mawinguni. Unabaki hapa na pombe yako, unabaki hapa na uzinzi wako, unabaki hapa mwanamke na visuruali vyako, unabaki hapa na viwigi vyako, unabaki hapa na ukahaba wako.
Che. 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 Che.
Unakutana na shetani anakupiga chapa 666, unaenda naye kwenye ziwa la moto.
Raparikorabo. Yeah. Che.
Oh, maandiko yanasema chagua ni nani mtakayemtumikia leo.
Oh.
Elia anawaambia wale manabii wa Baali, oh, anasema mmeabudu miungu yenu muda mrefu, lakini leo chagua mtamtumikia nani. Kama Baali ni Mungu mfuate, kama Bwana ndiye Mungu njoo kwake.
Nani? Hey. No.
Oh, moto ukashuka, walivyokataa kusadiki moto kawapiga wote, lakini kuna wengine walisalia wakasema Bwana ndiye Mungu.
Ndio. Piga wote. Hallelujah.
Hao ndio waliokoka.
Hallelujah.
Yesu akasamehe dhambi, wakaanza kutumikia miungu, wakaanza kumtumikia Mungu aliye hai.
Hakoni bandalabo sekeribo. Hallelujah.
Yoshimikia Bwana akasema, nyie mkikengeuka, mimi naivuta familia yangu, tutakuwa wa kwenda kanisani, tutakuwa wa kufunga na kuomba.
Hallelujah. Hey, hey, hey.
Nenda kwenye baa, sisi tutaingia nyumbani mwa Bwana.
Yeah.
Nenda kwenye gesti kuzini, tutatulia na wake zetu nyumbani.
Ndio, ndio. Lako. Ramandalabo seke.
Akasema mimi na nyumba yangu tutamtumikia Bwana.
Hallelujah. Glory be to God.
Leo Yesu anasema chagua utakayemtumikia.
Glory be to God.
Kama ni shetani baki huko, kama unamtaka Bwana njoo kwake leo.
Ndio, ndio. Hallelujah. Oh.
Haleluya. Oh, ninasikia nguvu ya Mungu.
Yesu Kristo.
Nataka nikwambie ni wakati wako wa kuokoka. Ni wakati wako wa kuokoka. Acha kuchezea neema. Acha kuchezea neema ya Mungu.
Hallelujah.
Ni neema ambayo wengi wanaikumbuka baada ya kufa. Washamba wale wahuni wanakuja, wanasema alazwe mahali pema peponi.
Aibu kwao.
Na walio huko wanasema amina.
Waongo.
Amina. Wapiga hela wana vitambi.
Ho.
Wakati wa 2000 2000 inapita, wakimaliza wanachukua fia. Lakini walio wa Mungu wanasema jamani, changeni hela iende kwa yatima wamefiwa na baba yao.
Cha. Hallelujah.
Vya shetani vinafiki ulivyovichagua vinakusanywa, vinapeleka na vitambi, vinaingia grocery kununua bia.
Cha. Yesu tukuzwe.
Yaani ni kwenye msiba anakuja kuzika, naondoka na hela ambayo ingebaki na yatima.
Ho, rabasika.
Toka huko kwa shetani, toka huko kwa ibilisi, uje kwa Yesu. Yesu ni wa upendo, anasema mimi ni Mungu wa yatima na wajane.
Cha.
Hawezi kuchukua fedha ya yatima akaondoka naye kwa waliofiwa. Hao ni mawakala wa kuzimu.
You.
Kuna wakala mmoja, agent wa ibilisi, wanamuita Papa, yuko maeneo ya Italy, anajipanga eti kubadilisha Biblia. Na nataka nikuambie, baki huko kwa ibilisi utakuja kujua.
Hey. Tajua.
Sasa ameanza kuunganisha dini. Anataka kuanzisha dini inaitwa Chrislam.
Krisla.
Yaani Chrislam. Anataka aunganishe Uislamu, aunganishe na Ukristu ambao ni Ukatoliki.
Hey. Siba.
Akishamaliza kuunganisha, amfuate vumatawi vao vinaunganishwa, Anglikana vinawekwa vumatawi wa Katoliki. Anakuja KKT vinawekwa.
Hey.
Alafu anaandaa gia, anatoa kafara. Ngoja nikajaribu na Pentecost nione kama ataingia kwenye dini ya Ibilisi. Hasa anawatafuta wachungaji feki, akiwanasa anaingiza. Lakini nataka nikwambie, dini hiyo ikitembea kwenye madhehebu yote, tunachomoka, tutaabudia nyumbani. Hatuwezi kumkana Bwana kwa mienendo ya dunia.
Hallelujah. Hallelujah. Hallelujah.
Tunabaki na Yesu na ila zake tunazijua shetani.
Hey, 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 hey.
Hatutapiga magoti na kuinama kwake. Tutabaki na Mungu wa mbinguni aliyetufia msalabani, sio mwingine ni Yesu Kristo.
Oh, Ramandalaba. Hallelujah. Oh, Ramasekalabandalaba.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Nataka nikwambie kitu kimoja. Kuna watu watatu walifanya jambo la ajabu. Leo tunatolea mifano kwenye Biblia.
Ndio.
Soma kitabu cha Danieli sura ya 3. Mfalme Nebukadneza akatengeneza sanamu lake la dhahabu.
Sana.
Alivyoona ufalme wako umefahamika kote. Ukisema Nebukadneza, hata ukienda kijijini ukasema Nebukadneza, wanashtuka, wanaona wametaja mfalme mwenye majeshi, mwenye nguvu.
Yeah.
Akatengeneza lisanamu lirefu, lilikuwa lina sura yake.
Ndio.
Wakatengeneza miaka kadhaa wakamaliza, kama ghorofa 4 huko juu. Wakalitengeneza kwa siku kadhaa likaisha.
Akasema ngoma zitakapopigwa, filimbi zitakapopigwa kwa masaa yaliyopangwa, watu wote wakusanyike wasujudu mbele ya hili sanamu. Oh, wale watu waliokuwa watu wa dini wakasujudu, maana mtu wa dini hayuko tayari kufa kwa ajili ya Bwana.
Ndio.
Yeye yuko anaangalia tumbo lake, anaangalia uhai wake. Wakapiga magoti wakasujudia sanamu.
Nafia dini.
Wa madiwani, maliwali, pamoja na mawaziri wanaangalia kule, wanashangaa kuna vijana watatu wenye msimamo wanaosema hivi vimetengenezwa kwa mikono, sio Mungu.
Watatu. Only three. Amen.
Wanaosema Mungu tunamjua yuko juu, Mungu tunamjua ni yule tunayemuomba bila kuonekana kwa imani.
Hallelujah. Hallelujah.
Wakabaki wamesimama.
Yes.
Wakashtuka, wakaogopa kwanza hadi kuwafuata, wakaenda kwanza kwa mfalme. Kuna majamaa matatu huku yamekataa kusujudu kwa sanamu, yamegoma kabisa.
Yamegoma, yamegoma.
Kipindi tunainama tunainuka kwenye ile sanamu yenyewe alikuwa ameinua mikono anasema Mungu aabudiwe upewe sifa.
Hey.
Yanaonyesha mikono juu sio kwenye sanamu.
Hey.
Mfalme akaghadhabika akasema warete, maana ilitangazwa kwamba ambaye hatasujudia sanamu hii atatupwa kwenye tanuru ya moto. Wanaenda kwa mfalme, mfalme anasema nimeiweka sheria yangu, mumekataa kusujudia hii sanamu niliyoiweka, sasa munaenda kutupwa kwenye tanuru ya moto.
Ndio.
Wakasema nataka mniambie kama mtaisujudia au hapana. Wakasema mfalme, pamoja na ufalme wako hatutakuogopa, hatuna haja ya kukujibu juu ya hili, maana Mungu wetu tunamjua, tunamwabudu kwa imani, sio mpaka visanamu, sio mpaka mafuta ya upako, sio sisi tunamjua anaabudiwa kwa imani.
Tunamjua. Yes. We know him. Kwa imani.
Wakasema hatuwezi kusujudia sanamu yako, tutupe kwenye tanuru la moto, lakini Bwana wetu atatuokoa, maana japo haonekani, lakini wakati wa shida anashuka kuokoa watu wake.
Ndio. Yes. Hallelujah. Oh, hallelujah.
Wakawachukua Shadraka, Meshaki na Abednego, wakatia kamba, wakatupa kwenye tanuru la moto.
Shwe.
Ili ujue Mungu hadhihakiwi unaposhindana na watumishi wa Mungu.
Ndio.
Walioenda kuwatupa walianza wao kuungua, wale wakabaki wakiwa wazima mle ndani kwenye tanuru.
Oh.
Mfalme anachungulia, ni watu watatu, kamba zimekatika, zimeunguzwa na moto, lakini wenyewe hata vinyweleo havijaungua.
Hallelujah. Hey.
Akaona kuna mtu wa nne katikati ya ule moto, akamwambia Shadraka, Meshaki na Abednego, naomba mtoke nyewe watumishi wa Mungu aliye juu.
Amen. Cha ukunje.
Hapo akawaita watumishi wa Mungu baada ya kushuhudia nguvu za Mungu. Oh, nataka nikwambie kuna wachawi wameshakuja kuroga watumishi, waliona nguvu ya Mungu.
Hallelujah.
Sasa hivi mtaani, mtumishi, Bwana Yesu asifiwe.
Hey.
Lakini mwanzoni walikuwa wasemi hivyo. Nataka nikwambie wakatoka wakiwa wazima, wakakataa kutupa kusujudia sanamu.
Ha ha.
Hao ndio waenda mbinguni.
Hallelujah.
Wanaokataa kusujudia sanamu wanasema Mungu tunamjua.
Now.
Wanaekataa kwenda Nyakijogo wanasema uponyaji wa Mungu ni kupiga magoti ukamwita anaonekana.
Hallelujah.
Wanaokataa mafuta ya upako wanasema Mungu tunamjua, alimtoa mwana wa pekee na jina lake ndio inaleta wokovu. Hao ndio wanaenda mbinguni.
Know him. Yes.
Wakina Daudi waliyajua hayo.
Hallelujah.
Hawakumwogopa Goliati, hawakuogopa chochote. Walijua kuna Mungu anayeweza.
Hallelujah. Hey.
Paulo anamwambia usiende Yerusalemu utafungwa. Akasema licha ya kufungwa niko tayari hadi kuuawa kwa jina la Yesu. Kwa ajili ya Bwana niko tayari.
Amen. Woo.
Hao ndio wanaenda kule mbinguni. Yesu aliyowaambia mtaketi katika viti 12 mkihukumu kabila 12 za Israeli. Leo unasema kwamba wahubiri wanakuhukumu, oh, eti wanafanya makosa. Ndiko hapa neno la Mungu likuhukumu ugeuke.
Yes.
Maana Wakorintho wa kwanza 6:4 inasema, je, hamjui kwamba ninyi mtahukumu malaika? Oh, kama tunawahukumu malaika atakuwaje kwako mtenda dhambi wewe?
Sema. Woo.
Lazima uhukumiwe.
Hallelujah.
Tena hata tusipoongea matendo yetu yatakuhukumu.
Ndio.
Njoo kwa Yesu akupe uzima. Sina maneno mengi, karibu mtumishi wa Bwana.
Amen. Woo.
Huyo ni Ostaz aliyeokoka.
Amen.
Ni Ostaz aliyeokoka. Yesu oye! Yesu anabadilisha watu.
Hallelujah.
Yesu anabadilisha watu.
Amen.
Niliwahi kumshuhudia mtumishi mmoja wa Mungu anaitwa Adam Aji.
Yes.
Alikuwa shehe. Yesu akamuokoa. Nikamshuhudia mtu mmoja anaitwa Hamisi Huseni Mubaraka.
Amen.
Kiingia mtandaoni utamuona, alikuwa ni Muha, mtu wa Kigoma.
Yes. Yes. Yes.
Amesoma mpaka akapewa certificate na jini kutoka kuzimu.
Ha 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 ha.
Lakini alipokutana na Yesu akanyosha mikono akasema, Bwana niko tayari.
Yesu. Woo. Hallelujah.
Leo hii ni mtumishi wa Mungu mkubwa, anahubiri injili ya Kristo.
Ndio.
Na akasema alikuwa na dini yake kubwa.
Kubwa.
Sipendi kuitaja, unaielewa. Nikisema Hamisi Huseni Mubaraka tayari unakuwa umeshaelewa.
Yes.
Haleluya.
Amen.
Akasema pamoja na kuwa na dini yetu, akasema nilisoma elimu nafsi, elimu majini, elimu sijui dunia, Akasema nilisoma hizo zote, lakini zaidi ya yote tulikuwa wachawi, kuchukua watu misikule, pamoja na kuwa na dini.
Ho, ho. Huluma.
Somi ambaye alikuwa ni mchungaji wa Afrika Mashariki na Kati katika dini yake hiyo, alikuwa analipwa dola 6,600 dola za Kimarekani. Lakini alipokutana na Yesu akasema, dola hizo 6,600 ziache, mimi nitakulipa uzima wa milele, njoo unitumikie kuanzia leo.
Hey, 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 hey.
Akasema niko tayari.
Amen.
Na leo Yesu analolitaka kwako, niko tayari, ataingia na atakusaidia. Hilo ndilo neno la Mungu.
Tumshukuru Yesu Kristo Mungu mkuu.
Mungu. Amen.